Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa wakitegemea sana ujio wa ANGELLA ndani ya Konde Gang, naomba niseme kwamba hongera zao, kwa sababu kila ambacho walikuwa wanakihitaji wamefanikiwa kuweza kukipata, kwa sababu kulikuwa kuna tetesi, watu wengi wanahitaji ufahamu. Je, ni kweli ya kwamba HARMONIZE baadaye atakuja kumtambulisha ANGELLA? HARMONIZE hapo baadaye atakuja kumfanya ANGELLA kuwa sehemu yao? Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuweza kuona HARMONIZE akifanya jambo kwa ajili ya ANGELLA, kwa sababu amemchukua ANGELLA akamweka pale kwenye recording label, akafanya naye collabo, lakini pia amefanikiwa kuweza kutengeneza video nzuri, amemgharamikia gharama nyingi, mambo yamekuwa ni mengi, so watu wakawa wanahitaji ufahamu, je, HARMONIZE ataweza kumuintroduce ANGELLA na kumfanya kuwa sehemu ya Konde Gang? Maswali yalikuwa ni mengi, lakini finally kwa mara ya kwanza kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na HARMONIZE, amemtambulisha ANGELLA, na ni kitu ambacho watu walikuwa hawategemei kama kingeweza kujitokeza. Labda kwa upande wa Flora, je, ulikuwa tayari umeshategemea kwamba kuna siku ambayo labda HARMONIZE baadaye anaweza akaja akamtambulisha ANGELLA ndani ya Konde Gang?
Nilikuwa nimetegemea hicho kitu kwa sababu HARMONIZE alishawahi kutamka mwenyewe atakuja kufanya hicho kitu, ila hakuweka siku maalum ni lini.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu tulikuwa tuna ile hulka ya kutaka kujua ni siku gani ambayo HARMONIZE atakuja kumtambulisha ANGELLA.
Yeah.
Yeah.
E bwana, sasa leo nadhani kiu ya wale wote ambao walikuwa wanamtegemea ANGELLA itakuwa imemalizika.
Sana.
Wanategemea tu kuona ni kwa namna gani ambavyo event itafanyika, namna ambavyo watu watasherehekea na namna ambavyo watu pia wataenjoy uwepo wa ANGELLA ndani ya Konde Gang.
Ndio. Na lazima watu wakusanyike sana kwa sababu walikuwa wana hamu, wanasubiri hicho kitu kwa muda mrefu.
Yeah. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo watu tulikuwa tunavitegemea, na of course pia nadhani moja kati ya watu ambao ni lazima tutapambana kuhakikisha kwamba hili pia linaonekana, basi ni sisi kuhakikisha kwamba tunawasogezea ile party, namna ambavyo watu watakuwa wanakaribishwa.
Ndio.
Kuna ujumbe ambao HARMONIZE ameuandika ambao ulikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kumkaribisha ANGELLA ndani ya Konde Gang.
ANGELLA ya Konde Gang.
Kabla tujasoma huo, labda niweze kuwasomea kile ambacho amekiandika kwenye cover ambayo inaonekana. Wameandika ANGELLA Welcome Party,
Welcome party at Konde.
Konde Gang HQ, na wameweza kufafanua kwamba hii ni kwa ajili ya invited only, yani wale ambao wameweza kualikwa ndio watu ambao wanatakiwa kuweza kufika.
Oh.
Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba HARMONIZE ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao mrembo wangu inabidi usome hapo ataweza kusikia ni nini ambacho ameweza kukiandika kwa ajili ya ANGELLA, kwa sababu ni kama vile alikuwa anamkaribisha ANGELLA, eh?
HARMONIZE bana kafanya kitu kimoja.
Ndio.
Kaandika congratulate Queen ANGELLA.
Congratulations. Yeah, Queen. Yeah.
Mabibi na mabwana, siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu 2021, panapo majaliwa, yanaweza kuwa siku kubwa kwa huyu malkia wa nguvu, thubutu na mwenye kipaji nasi.
Yeah. Ndio. Yeah, 2021. Ndio. Ndio. Mwenye kipaji. Yeah, nasi hatuna budi kuungana.
Hatuna budi kuunga mkono na kumruhusu afanye anachoweza kukifanya.
Yeah, sure. Anasema naaminisha tuone zaidi kipaji chake, na anasema namaanisha tuone zaidi kipaji chake, na ukizingatia huu ni mwezi husika kabisa kwa wanawake wote, so kutakuwa na party rasmi kwa ajili ya ANGELLA pale pale kiwanja cha nyumbani Konde Gang HQ. Na ametangaza itakuwa ni kuanzia saa 2 kamili usiku, red carpet na taratibu zote zitaendelea, sharti uwe umealikwa tu, yaani watakaobahatika kupata kadi za mwaliko, dress code vaa unavyoweza, pendeza uwe, anasema uwa maana tunachukua fursa hii kuzialika media zote Tanzania na nje, so hakikisha umenoga.
Umenoga.
Hashtag akasemaje? ANGELLA Welcome Party, na akasema imeletwa kwenu na wadhamini ambao yeye alikuwa ameweza kuwaalika. So Mwanazbio, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ametambulisha rasmi uwepo wa ANGELLA, na siku hiyo watu wataweza kujumuika kwa ajili ya kuangalia kile ambacho yeye atakuwa amekifanya.
Kiandaa
Najua watu wengi wamelipokea hili jambo kwa ukubwa sana.
sana.
Na of course ukiangalia namna ambavyo watu wameweza kujitokeza na kuachia maoni yao, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba watu wameweza kufurahishwa na hiki ambacho HARMONIZE ameweza kukifanya. Na kwa mjibu wa kile ambacho nimekipata hapa na kuweza ukiona, umepata maoni ya watu hapo tayari.
Yeah, nishapata maoni.
Hebu jaribu kuyasogeza watu waweze kuyaona, kuyasikia hapo.
Watu wamepokea vizuri sana na anaona comment nyingi hapa.
Yeah.
Jeshi to the world.
Jeshi to the world.
Jeshi to the world.
Lakini pia mengine wanasemaje hao? Kuna image ambazo zimejitokeza hapa, watu wanaonesha tu alama ya fire. Kwa mfano I am Urban Kid ameonyesha alama ya fire kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kupenda kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia kuna Kitarin anaonyesha alama ya fire pia. Kuna watu wengine ambao wameweza kujitokeza hapa. Kwa mfano kuna mtu ambaye ameweza kuja kumshauri ANGELLA, wanasema tunaomba makeup artist wa ANGELLA abadilishwe. Watu hawahitaji, hawajapenda kile ambacho wamekiona.
Hawamhitaji huyo alikopo anamfanyia makeup kwa sasa hivi. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Njoo Bao Official akasema Mungu amtangulie katika safari yake ya muziki.
Yes. Ndio. Kuna wale ambao wamekuja hapa wanasema sasa anaenda kuimba nini? Unajua popote pale ambapo unafanya kitu kuna baadhi ya watu watakosoa, eh?
Yeah, unajua hawajawahi kusikia nyimbo ambayo ameimba ANGELLA kama ANGELLA.
Yeye kama yeye bila kushirikishwa ya
Yeye kama yeye. Kwa hiyo wanajiuliza akifika pale ataenda kuimba kitu gani?
yeah, sure. Lakini pia kuna baadhi ambao wamekuja hapa wakaweza kaachia pia maoni yao. Kwa mfano nimepata nafasi ya kuona Vitenge One anasema naona gypsum imejaa usoni, mbadilishe anayekufanyia makeup, hajui kabisa. Naona watu wengi wamekataa.
Watu wamedoubt sana masuala ya makeup sana.
Watu wengi wamekataa. Lakini pia hii tutaisogeza baadaye kwa ukubwa zaidi kwa ndani ili watu waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hilo. Lakini nimepata nafasi ya kuweza kuona kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa wakaomba Mwenyezi Mungu amtangulie kwenye kile ambacho kinaendelea. Nimepata comment kutoka kwa mtu ambaye amesema Mungu amtangulie katika safari yake ya kimziki, akachia emoji za fire na emoji zingine ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuzisoma pia baadhi ya comment. Kwa mfano kuna watu ambao wamesema kwamba tunaanzaje kukosa hapo? Yaani tunafanya fanya vipi kuweza kukosa kwa kile ambacho kinaendelea kwa upande wa ANGELLA? Lazima tufike na ni lazima tuweze kujumuika na yale ambayo atakuwa anaendelea. So ni baadhi ya comment.
Lakini kuna mwingine hapa amesema upcoming queen of East Africa.
Upcoming Queen of East Africa.
Africa.
Na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia watu wameweza kupenda ujio wa ANGELLA, eh?
Wameipenda sana.
Na ukiangalia ANGELLA atakuwa ndo mwanamke wa kwanza kusainiwa ndani ya Konde Gang, eti?
Sana.
Na hatuna mwanamke mwingine.
Hamna mwanamke mwingine. Hamna mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni ANGELLA watu wengi sana wanamsifia. Hata nikicheki comment hapa ni za kumkaribisha, za kumpa sifa sana.
Yeah.
Yeah.
Mwanaz video ni kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Of course, HARMONIZE ametambulisha ujio wa ANGELLA ndani ya Konde Gang. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba tunakuletea habari zile ambazo yeye atakuwa anazifanya siku ya ukaribishwaji ndani ya Konde Gang. Nikusisitize, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.